Cheleko, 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 cheleko mama, cheleko, ninamleta kwenu huyo huyo hapa.
Hello, Director Elishadai hapa. Ebana, pale ambapo wakusanyikapo wawili watatu, huku wengine wakicheka, huku wengine wakishangilia, ujue kuna jambo zuri sana lenye furaha. Habari ya uzima ndugu yangu.
Salama salama.
Hongera sana, umependeza kweli kweli.
Asante sana, nashukuru sana.
Naona uko na chombo.
Kwa kweli niko na chuma.
Uko na chuma.
Naam.
Okay, kwa faida ya mtazamaji tena kutazama, unaweza ukajitambulisha unaitwa nani?
Mimi naitwa Godlove Isdori, ni bwana harusi kwa siku ya leo. Niko na mke wangu kulia kwangu hapa, naitwa Grace Goodluck Manga.
Okay, mtazamaji mtazama kwa sasa ni takriban tu dakika chache wamefunga pingu za maisha. E bwana, ni jambo la kufurahisha na ni jambo zuri sana kwa kila mtu kulifanya. Nikupe hongera sana kwa hatua hii kubwa ambayo umeamua kuichukua, bwana harusi.
Asante sana, asante.
Umesema jina lako nani?
Godlove Isdori.
God Love. Okay, ngoja tusikie sauti ya bibi harusi. Hello.
Habari, niko salama.
Uko salama? Hongera sana.
Asante.
Uko na mwamba huyu.
Niko na wewe.
Piga kelele. E bwana, mambo ni mazuri. Bwana harusi, hongera sana. Na unaelezeaje furaha yako siku ya leo ikiwa sasa hivi mko wawili na sio mmoja tena? Furaha yako ikoje?
Kwa kweli ni furaha kubwa sana kwa sababu ukiangalia pia watu wawili ndio Mungu ambao huwa anapenda. Hata ukisoma katika Mwanzo anasema si vyema mtu aishi peke yake, na kanisa la kwanza ni ndoa. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kwamba tumeanzisha kanisa jipya sasa katika familia yetu. Nina furaha mno isiyokuwa na kifani.
Mbona sura kama vile hujachangamka?
Sura imechangamka moyoni na nje pia.
Mwanaume.
Hey.
E bwana, kumbe amechangamka kweli kweli. Bibi harusi, unaelezeaje furaha yako? Tayari najua ni maombi ya muda mrefu, umemwomba Mungu muda mrefu na tayari Mungu amejibu. Amini, watu wengi huwa wanaomba sana hili jambo kama hili, lakini mwisho wa siku wanaishia njiani. Mungu amekupa neema, Mungu amekupa kibali, sasa hivi mko wawili sasa hivi na jambo limetimia kwa ukamilifu kabisa. Unaelezeaje furaha yako siku ya leo?
Yaani sijui hata nikwambiaje, ila ninafurahi, nafurahi, nafurahi kupita ni maelezo.
Nimeona pale unatoka na ile, ilikuwa nyimbo gani ile mliotoka nayo?
Sweetie, sweetie, sweetie.
Ulikuwa unachezaje? Ulinifurahisha kweli kweli. Siti bibi bwana usiimba. Alafu acheze tuone.
Sweetie, sweetie baby, haikuwa rahisi.
Bwana, okay, bwana, mambo ni mazuri. Niwape hongera sana sana sana. Bwana harusi, una neno gani kwa kijana ambaye anakutazama sasa hivi ambaye hajafanya maamuzi ambayo umeamua kuyachukua siku ya leo?
Kwa kweli mimi nitoe tu ushauri kwa vijana wenzangu wenye lika kama langu, wengine niliwapita, wengine ambao wako juu yangu, kwamba maamuzi haya ni maamuzi sahihi, ni maamuzi ya kimungu, ni maamuzi ya kihekima, ni maamuzi katika kutengeneza taswira ya maisha yako ya baadaye. Ndoa ni kitu takatifu na ni jambo ambalo ukilianzisha basi kuna baraka kubwa unaifungua. Kuna baraka zingine zinasubiri ndoa kwanza ndio uweze kubarikiwa, ila ukiwa peke yako kuna vitu unavikosa, ila utakapoongeza mwingine basi kuna neema mpya unaifungua kwenye maisha yako. Kwa hiyo niwashauri vijana msichelewe, huu ndio wakati sahihi sasa wa kufanya.
Kabisa. Bwana amue.
Amua sasa.
Bwana harusi anasema amua sasa. Amua.
Amua sasa.
Okay, ametisha sana. Bibi harusi, tunataka neno lako la mwisho wakati tunakwenda kumaliza. Unamwambia nini binti ambaye anakutazama sasa hivi, ambaye naye anawaza kuwa kama wewe ulivyopendeza namna hii, umependeza kweli kweli, unamwambiaje sasa hivi?
Mimi namwambia ni achague mtu ambaye alikuwa sahihi. Kila mtu ana mtu wake, kuna ile wanasema mweusi, mweupe, mnene, mfupi, hivyo yani. Kwa kila mtu ana chaguo lake, akichagua akiwa na chaguo sahihi lazima afanye maamuzi kama haya.
Unampenda?
Nampenda.
Nani huyo?
God love is the Samia.
Hivi umesema jina lako nani?
Grace, good luck.
Blessing. Anaitwa nani huyo?
God love.
Mtazame basi. Bwana harusi anakutazama hivyo kwa sura nzuri, kwa mahaba jamani, bado unamwacha hivyo hivyo jamani.
Mahaba
Muonyeshe upendo na wewe basi.
namsubiri aendelee kunitazama, nitazame, arudie tena kunitazama.
Mtazame anasema.
Mwambie, mwambie arudie.
Umetisha sana bwana.
Asante sana, asante.
Unajua unatisha.
Asante sana, asante.
Kuna lingine?
Kwa kweli ninashukuru Mungu, acha siku endelee kuwa na furaha zaidi.
Unawaambiaje wazazi ambao nao wamewaleta duniani na pia wamewapa support za kutosha?
Kwa kweli ni sehemu ya furaha, tunawashukuru wazazi, hasa nikitoa salamu kwa mkwe wangu ambaye kuniletea binti huyu, lakini pia mzazi wangu kuweza kuzaa mwanaume wake chema kilichokuwa sahihi kabisa duniani. Matunzo aliyotupa, hekima aliyotufundisha, na sasa hivi naiona na natarajia kuwa baba, basi ni Maisha mema matakatifu ambayo tunaenda kuyaanzisha sasa hivi.
Bila kumsahau mchungaji wetu.
Kabisa, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ndio baba wa kiroho aliyetulea na hekima yake yote inakwenda kutiririka kwenye ndoa yetu. Amen.
Okay, hii ni siku nzuri kwa bibi harusi. Siku kama hii bibi harusi huwa anatakiwa deke, si ndio? Kwanza unamwahidi nini wakati mnaenda kuanza maisha?
Namwahidi tutapendana, tutasaidiana, tushakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kila kitu tutafanya pamoja.
Unatisha sana. Unataka kubeba au?
Hapana.
Unataka kubeba? Ndio kwanza nasikia. Jamani, Mungu awabariki, asanteni sana kwa muda wenu. Bwana harusi, maisha yenu yakawe mazuri, niwatakie baraka tele katika ndoa yenu, mkazae na kuongezeka.
Asante sana. Amina.
Mungu awabariki, ikiwezekana mwaka mimba mtoto, mwaka mimba, mwaka mtoto, si ndio?
Haleluya, haleluya. Dabo dabo.
Umetisha sana.
Mapacha.
Okay.
Suti na shela, nimeninga tai na chombo pembeni. Walisema haolewi, mbona kaolewa?